Turudi katika darasa yetu. Darasa yetu tunasoma Ushia ulianza lini? Ushia ulianza lini? Tunakariri kwamba tunaposema Ushia ulianza lini, tunakusudia hizi fikra za kudai Ali ni khalifa baada ya Mtume, kuna maimamu 12, Abubakari si khalifa. Hizi fikra zilianza lini? Bado tupo katika sehemu ya kwanza au katika kauli ya kwanza inayosema ya kwamba Ushia ulianzishwa na nani? Na Allah. Aliuanzisha lini? Alipomuumba Adam, siku ambayo alichukua ahadi kwa viumbe wake. Tukasoma riwaya ya kwanza, tukasoma riwaya ya pili, tukasoma riwaya ya tatu, tukasoma riwaya ya nne, leo tunasoma riwaya ya tano. Hizi riwaya tunazozisoma hizi tunasoma kwenye vitabu vyao, tunazitoa kwenye vitabu vyao, na kila tunaposoma riwaya tunasema riwaya hii tumeitoa kwenye kitabu fulani, chapa fulani, ukurasa namba fulani, ili nyinyi Waislamu mfahamu ya kwamba Ushia tunaosoma hapa ni ule ambao tumeukuta ndani ya vitabu. Sasa leo tutasoma riwaya tumeitoa kwenye kitabu kinachoitwa Uyunu Akhbari Ridha. Uyunu Akhbari Ridha. Na sisi riwaya zetu zote hatuzitoi katika maraji, tunazitoa katika masadir. Yani sisi tunanukuu kule ambako yani ndio chimbuko la maneno ya maimamu, kule ndio tunaponukuu sisi. Kuna kitabu kinaitwa Uyunu Akhbari Ridha, kimeandikwa na Ash-Sheikh Al-Aqdam wal-Muhaddith Al-Akbar Abu Ja'far As-Saduq Muhammad bin Ali bin Hussein ibn Babawayhi Al-Qummi, aliyefariki mwaka 381 Hijiria. Kina juzuu mbili. Kitabu hiki kimechapishwa na Manshuratu Sharifi Ridha, ndio amechapisha kitabu hiki. Huyu bwana Al-Sheikh Al-Jalil wal-Muhaddith Al-Akbar Al-Sheikh As-Saduq bin Babawayhi Al-Qummi aliyefariki mwaka 381, tumeshamtaja katika baadhi ya darasa zetu, ni katika mashekhi wakubwa, wanamwita Raisu Al-Muhaddithina Al-Sheikh Al-Aqdam Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi Al-Qummi al-ma'ruf bis-Saduq qaddasa Allahu sirrahu. Wakimtaja wanasema hayo maneno, qaddasa Allahu sirrahu. Huyu aliwahi kukutana na imamu wa 11 wa Kishia, imamu wa 11 wa Kishia Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, aliwahi kukutana naye huyu. Na imamu wa 11 alipomuona akiwa bado ni mtoto, akiwa bado ni kijana mdogo, akampatia laqab, akamwambia alwaladul alim, wewe ni mtoto utakayekuwa kuwa mwana wa chuoni, mtoto mwana wa chuoni. Sitaki kuelezea sana historia yake, ni katika wanawachuoni wakubwa. Yeye hadithi anapokea kwa riwaya, kwa sanadi zake. Sasa katika kitabu hiki Uyunu Akhbari Ridha, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 274 mpaka 275, hadithi nambari 67, ana hadithi ifuatayo, tuisikilize. Hadathana, anasema hadathana Abdul Wahid ibn Muhammad ibn Abdus an-Naisaburi al-Attar radiyallahu anhu. Mimi nasoma kama ilivyoandikwa, mimi nasoma kama ilivyoandikwa. Qala hadathana Ali ibn Muhammad ibn Qutayba, An Hamdan ibn Sulaiman an Abd salam ibn Salih al-Harawi qala, huyu Hamdan ibn Sulaiman ibn Abd salam ibn Salih al-Harawi anasema qultu liridha, nilisema kumuuliza Ar-Ridha. Ar-Ridha ni imamu wa nane, anaitwa Ali Ridha, imamu wa nane katika maimamu 12 wa Kishia. Na hichi kitabu Uyunu Akhbari Ridha, huyu amekusanya riwaya za imamu mmoja tu, yani amekusanya riwaya zinazosimuliwa kutoka kwa imamu wa nane katika maimamu wa Kishia. Katika kile risala yetu ile tumemtaja kule mwisho imamu wa nane wa Kishia anaitwa Ali ibn Musa Ar-Ridha, Ali ibn Musa Ar-Ridha ambaye alifariki mwaka 203 Hijiria. Sasa huyu Hamdan anasema nilimuuliza Ar-Ridha nikasema hivi, yabna Rasulillah, ewe mjukuu wa Mtume, akhbirni ani shajarati allati akala minha Adam wa Hawa ma kanat, emnielezee kuhusiana na mti ambao Adam aliula na Hawa, ulikuwa ni mti gani? Umeelewa ile swali? Ule mti aliokula Adamu ule na Hawa ulikuwa ni mti gani? Faqad ikhtalafa an-nasu fiha, wametofautiana watu kuhusiana na mti huo. Faminhum man yarwi annaha al-hinta, katika hao watu kuna anayesimulia kwamba mti huo ulikuwa ni ngano, ni mti wa ngano, al-hinta ni al-qumh. Wa minhum man yarwi annaha al-inab, na kuna katika hao wanapokea kwamba mti huo ulikuwa ni mzabibu, alikula mzabibu. Wa minhum man yarwi annaha shajaratul hasad, na kuna katika hao wanapokea kwamba ulikuwa ni mti wa hasadi, mti wa hasadi, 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 husda. Labda nizungumzie mti wa husda. Miti mingapi hiyo? Mitatu. Kuna wanaosema ya kwamba Adam na Hawa walikula mti wa ngano, alhinta au alqumh, na kuna wanaosema ya kwamba sio mti wa ngano, alikula mzabibu. Na wengine wanasema kuna mti wa husda ndio aliula yeye. Si mti wa husda ni mti gani huo? Wanaojua wao mashia ni mti gani mti wa husda, na matunda yake sijui yakoje. Maanake ngano inajulikana, zabibu inajulikana. Huo mti wa husda huo sijui ni mti gani. Haya, Imam, tueleze wewe unasemaje? Faqala alayhi salam, akasema kullu dhalika haqq, yote hayo aliyosema ni ya haki. Atakayesema kwamba Adam alikula mti wa ngano sawa, atakayesema Adam alikula mti wa mzabibu sawa, atakayesema Adam alikula mti wa husda sawa. Qultu, nikasema yule muulizaji, fama maana hadhihi alwujuhi ala ikhtilafiha, kama ni hivyo sasa ni ipi hii maana, ni ipi maana ya hizi njia kwa ikhtilafu zake? Hizi ikhtilafu ya nini sasa? Kama huyu aliyekula ngano sawa, alikula mzabibu sawa, alikula mtu wa hasadi sawa, hizi ikhtilafu ni za nini? Akasema ya Aba Salt, ewe Abu Salt, inna shajarata aljanna, hakika mti wa pepo au miti ya pepo, tahmilu anwa'an, unabeba aina mbalimbali za matunda. Yani inaweza kuwa ni mti wa mzabibu ukawa unatoa tende, unatoa maembe, unatoa mapapai, unatoa machungwa. Sawa. Fakanat shajaratul hinta, unaweza ukawa ni mti wa alhinta, mti wa ngano, wa fiha inab, na ndani yake kuna mzabibu.
Inaweza kuna mti wa mzabibu ndani yake kuna nini? Kuna ngano. Inaweza kuna mti wa mwembe ukichuma unakuta kuna tende. Ndio miti ilivyo ya peponi ilivyo, sio kama vile miti ya duniani. Laysat kashajarati dunya, si kama vile miti ya peponi. Si kweli hili? Allahu a'lam. Mmepata faida hiyo eh? Kwa peponi za kula ndizi, mti mgomba huu sawa, alafu kichuma kutoka kuna miwa ndani yake pale, si ndio? Kuna mpera, lakini mpera una maembe, mpera huo huo una mizabibu. Ndio miti peponi ilivyo. Kwa hiyo ukisema nimekula mzabibu kwenye mti wa mwembe, sawa. Nimekula embe kwenye zabibu, sawa. Wewe yote ni sawa sawa tu, hakuna shida. Sasa akaendelea kumsimulia, ya Aba Salt, inna Adam alayhi salam, hakika Adam alayhi salam lamma akramahu Allah ta'ala dhikruhu, wakati Allah ta'ala alipomkirimu yeye biisjadi almalaikati wa biidkhalihi aljanna, kumsujudishia yeye malaika na kumuingiza katika pepo. Allah alimkirimu hilo Adam, malaika wakasujudu kwake na akamuingiza katika pepo yake. Adam alipopewa ikram kama hii, qala fi nafsi, akasema katika nafsi yake, akajisemeza yeye mwenyewe, hal khalaqa Allahu basharan afdala minni, hivi Allah amepata kuumba kiumbe bora kuliko mimi? Yani ameniumba kwa mkono wake, sawa, halafu malaika wakanisujudia mimi, alafu ameniingiza katika pepo yake. Hivi kweli kuna kiumbe Allah kamuumba bora kuliko mimi? Ndani ya nafsi yake sasa anajisemeza yeye mwenyewe. Alipojisemeza hivyo, fa'alima Allahu azza wa jalla ma waqa fi nafsi, Allah akajua kile ambacho kimetuka katika nafsi yake, kwamba Adam anajisemeza katika nafsi yake ya kwamba anajiuliza kwamba hivi kuna kiumbe Allah kakiumba ni bora kuliko mimi, anajisemeza hivyo. Fanadahu, Allah akamwita. Alipomwita akamwambia hivi, irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako ya Adam. Irfa ra'saka ya Adam, nyanyua kichwa chako ewe Adam. Wanzur ila saqi al-arsh, na angalia kwenye tendegu la arsh. Saqi al-arsh, tendegu la arsh, yani tendegu ni kama vile hii hapa, sawa, inayoshikilia nini ile arsh. Angalia kwenye tendegu la arsh, katika saqi ya arsh. Si tayari Adam anajiuliza hivi kweli kuna kiumbe bora kuliko mimi? Sasa Allah ameshajua, akamwambia Adam, si watakaojua kama kuna kiumbe bora kuliko wewe, nyanyua kichwa chako uangalie saqi ya arshi ikoje. Farafa Adam ra'sahu, Adam akanyanyua kichwa chake. Fanadhara ila saqi al-arshi, akaangalia kwenye tendegu la arshi, katika saqi ya arshi. Fawajada alayhi maktuban, akakuta ile arshi pale imeandikwa hivi, ile arshi imeandikwa hivi, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam amirul mu'minin wa zawjatuhu Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin wal Hasan wal Husayn sayyida shabab ahli al-janna. Umeelewa? Si umeelewa? Adam akaangalia kwenye arshi pale, akakuta kwenye arshi pameandikwa hivi, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin wa zawjatuhu Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin wal Hasan wal Husayn sayyida shabab ahli aljanna. Haya maandishi yameandikwa pale kwenye arshi pale. Ujue hapo Adam alikuwa anajiuliza, hivi kuna kiumbe bora kuliko mimi?
Manake nimeumbwa, malaika wakanisujudia, halafu hapo hapo nikaingizwa katika pepo. Sasa Allah anataka muonyeshe ya kwamba wewe sio kiumbe bora, wako viumbe bora kuliko wewe ambao mimi nitawaumba. Mkina nani hawa? Waangalie hapo juu. Kwa hiyo pale kuna la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, wa Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin, Ali bin Abi Talib ni kiongozi wa waumini, wa Fatimatu wa zawjatuhu Fatimatu, na mke wake Fatima sayyidatu nisa'il alamin, mtukufu wa wanawake wa duniani. Yani duniani hakuna katika ulimwengu mwanamke mtukufu kama yeye. Na Al-Hasan wal Hussein ni watukufu katika vijana wa peponi. Adam alipoangalia akasema, faqala Adam ya Rabb man haula, ewe Mola wangu, hawa ni kina nani hao walioandika hapo? Mbona wamepata fadhila kubwa sana? Allah akamwambia, sikiza haya maneno ya kufuru sasa. Haya maneno nini? Kufuru. Akamwambia hivi, haulai, hao, min dhurriyyatika, ni katika kizazi chako, wa hum khairum minka, na wao ni bora kuliko wewe, wa min jamii khalqi, na kuliko viumbe wangu wote. Umeona maneno? Anapigia mstari maneno kama haya. Ndio kuna siku niliwaambia kipindi cha nyuma, kama mtakuwa mna kumbukumbu, kwamba hawa mashia, sawa, niliwaambia hivi, kwa nini mashia wanapenda sana kusoma vitabu vyetu, sawa, kuliko vitabu vyao? Wanapotaka kumuelezea Ali, wanapotaka kumuelezea Hassan, wanapotaka kumuelezea Hussein, kwa nini wanatumia vitabu vyetu? Kwa nini hawatumii vitabu vyao? Kwa sababu hawa maimamu hawa, lau kama wataelezewa kwa mujibu wa vitabu vya Kishia, hawa ni bora kuliko manabii. Niliwaambia hivyo, si ndio? Maimamu wa Kishia ni bora kuliko manabii. Kajitokeza baadhi ya mashia, muongo, sio kweli. Tutafika tu, wala hakuna shida. Leo tumesoma riwaya kwanza hii. Allah anamwambia nani? Adam, kwamba hawa niliowaandika majina yao hawa ni sehemu katika watoto wako, lakini akamwambia wahum, na hao, kwa maana Muhammad, alafu nani? Ali, Fatima, Hasan na Hussein, khairum minka, ni bora kuliko wewe. Yani Ali bin Abi ni bora kuliko Adam. Hasan na Hussein ni bora kuliko Adam. Fatima ni bora kuliko Adam. Hii si kufuru? Yani wanataka kutuambia ya kwamba nabii wa Allah, nabii Abul Bashar, baba wa viumbe, kuna kiumbe anaweza katokea akawa ni bora kuliko yeye, afu kiumbe huyo sio nabii. Sisi tunafahamu ya kwamba manabii ni bora, sawa? Na katika orodha ya manabii kuna manabii ni bora kuliko wengine kwa nasi ya Qur'an na kwa nasi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye mtukufu katika watoto wa Adam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuzungumza siku hata moja kwamba yeye ni mbora, sawa, kuliko Adam. Yeye alisema mimi ndiye mtukufu katika watoto wa Adam. Si tumeelewana jamani? Sasa hawa mashia hawa wanatuambia kwamba Ali ni mbora kuliko nani? Kuliko Adam. Ndio akasema kwamba wahum khairum minka, na hao ni bora kuliko wewe, sio wewe tu peke yako, wa min jamii khalqi, Na viumbe wangu wote. Hawa ni bora kuliko viumbe wangu wote. Ina maana tuachane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumweke pembeni, yeye ana fadhila yake, sawa. Tumchukue Ali bin Abi Talib, tumchukue Hasan, tumchukue Hussein, tumchukue na Fatima. Watu wangapi hao? Watu wanne. Kwanza hawa sio manabii. Na sisi Waislamu tunasema hivi, nabii wa Allah ni bora kuliko mcha Mungu wa aina yoyote unaimjua wewe. Haiwezekani hata kidogo. Yani atokee wali wa Allah, atokee mcha Mungu, mcha Mungu, mcha Mungu kupita si mcha Mungu wa sampuli gani, afanye atakapofanya, hawezi kumfikia nabii hata huyo hata mmoja. Hii ndio itikadi ya Waislamu. Achilia mbali awe ni nabii awe ni mtume wa Allah, ana daraja yake, ana daraja ya unabii na ana daraja ya nini? Ya utume. Sasa ukisema jami'ul khalqi, viumbe wote, kuna Ibrahim, si ndio? Khalilur Rahman. Kuna Musa, Kalimur Rahman, sawa. Kuna Isa, Ruhullah, umeelewa? Kuna Nuh, awwal rusul, awwal min rusulillah. Alafu kuna Musa huko, kuna Ilyasa, kuna Ismail, kuna Lut. Hao wote ni manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasema Ali ni bora kuliko hao? Na hii ndio itikadi ya Mashia. Mashia wanaitakidi ya kwamba maimamu wao 12 ni bora kuliko mitume wa Allah. Yani hilo liko wazi, na leo ni ushahidi wake ni huu hapa. Na wanasema wenyewe kwenye vitabu vyao, lau sikuona haya na kuogopea heshima ya mtume kuvunjika, pia tungesema kwamba hata mtume wa Allah hawashindi maimamu 12, lakini tuona haya. Na haya maneno haya ninayozungumza haya kwamba wanasema ya kwamba lau sikuona haya hata mtume tungesema kwamba hawafikii maimamu. Ipo siku nitakuja kuwasoma haya maneno kwenye vitabu vyao. Ipo siku. Kwa hiyo wakati haujafika. Tukielezea sasa daraja ya maimamu wao, ndio utaona kwamba maimamu wao ni miungu. Sasa haya maneno haya wanapotangaza ushia wao hawawezi kusema kwa sababu wakisema ya kwamba yani Shia asimame mbele za watu aseme jamani Ali ni mbora kuliko Adam. Hivi kuna Muislam teja yule mlaunga au yule ambaye anayekula bangi, yani kuna watu wanavuta bangi mpaka wanakula ile bangi inakuwa ni chakula chao. Ukimwambia kwamba Ali ni mbora kuliko Adam, kuliko Ibrahim, kuliko Nuhu, kuliko Musa, kuliko Isa, Hasan na Hussein ni bora kuliko Adam, kuliko Muislamu gani atakayekubali haya maneno? Hawezi kukubali. Na ndio maana sasa hawawezi kutumia vitabu vyao kwenye kutangaza nini? Ushia. Wanatumia vitabu vyetu, wanataja riwaya za maimamu wetu. Hizo riwaya za masahaba ambazo wanasema masahaba ni makafiri ndio watazitumia. Sasa sisi tukaona kwamba hakuna shida, sisi tutawatangazia nyinyi ushia wenu uliomo kwenye vitabu. Huu ndio ushia uliomo kwenye vitabu. Tumalizie hadithi yetu, muda umekwenda. Sasa akaendelea kusema maneno mengine ya kufuru, walaulahum, na lau kama si hawa, ma khalaqtuka, nisingekuumba wewe Adam, nisingekuumba wewe Adam. Walaulahum, na kama sio hawa watu wanne hawa, hawa watu watano hawa, Muhammad, Ali, Fatima, Hasan na Hussein, si kama hawa watu watano, ma khalaqtuka, nisingekuumba wewe Adam, wala khalaqtu aljannata wan nar, wala nisingeumba pepo na moto, wala samaa wala al-ard, wala nisingeumba mbingu na ardhi. Yani ina maana ya kwamba Allah kaumba mbingu, kaumba ardhi, Kaumba pepo, kaumba moto kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu watano. Huu ni Uislamu? Huu si Uislamu, huu kufuru ya wazi kabisa. Sasa baada ya kutaja haya maneno, na sisi tunamtakasa Allah, Allah hawezi kuzungumza haya maneno. Hii ni kufuru yao ambao wameificha ndani ya vitabu vyao, na sisi tunaiweka wazi kwa Waislamu. Akamwambia sasa hivi, fa iyyaka an tanzura ilayhim bi'aini alhasad, tahadhari, ole wako usiwaangalie hawa kwa jicho la hasadi, usiwahusudu hawa. Ukiwahusudu hawa, fa ukhrijuka an jiwari, nitakutoa katika ujirani wangu, yani ukaribu wangu, nitakutoa katika ukaribu wangu. Alivyoambiwa hivyo na Allah, kwa kuwa Allah anafahamu yaliyomo ndani ya moyo za waja wake, fanadhara ilayhim bi'aini alhasadi watamanna manzilatahu, akawaangalia kwa jicho la nini? La hasadi, na akatamani vyeo vyao. Yani Adam akatamani cheo cha Ali, cheo cha Mtume, cheo cha Fatima, cheo cha Hasan na cheo cha Hussein. Alipofanya hivyo, fatasallata alayhi shaitan, Allah akamsalitishia yeye shetani, hatta akala min ashajarat, mpaka akala mti allati ambao naha anha, alikatazwa kuula. Mti gani sasa huo? Wote tu, mti wa hasadi, ukisema mti wa mzabibu, wa ngano, wote sawa sawa. Watasallata ala Hawa, na shetani Allah kamsalitisha shetani kwa Hawa, linafriha ila Fatima alayha salam bi'aini alhasad. Hawa akamwangalia Fatima kwa jicho la hasadi, si mwanamke mwenzake, akamwangalia kwa jicho la hasadi, yani huyu Fatima huyu amenizidi mpaka mimi. Akamwangalia kwa jicho la hasadi, hatta akalat min ashajarati, mpaka akala kwenye mti, kama akala Adam, kama alivyokula Adam. Baada ya kula jicho la hasadi, fa akhrajahum Allahu azza wa jalla an jannatihi, Allah akawafukuza kwenye pepo yake. Fa ahbatahuma an jiwarihi, akawaporomosha kutoka katika ukaribu wake, ila al-ardhi, wakaja ardhini. Nyinyi mkikaa katika darasa za tafsiri kule ya Qur'ani mwambiwa ya kwamba Adam alimwasi Mola wake, si ndio? Kwa kufanya nini? Kwa kukurubia mti, si ndio? So kweli. Yeye alimfanyia husda Mtume, Ali, Hasan na Hussein. Aliambiwa na Allah, hawa ni bora kuliko wewe, na lau kama sio hawa nisingekuumba wewe, wala nisingeumba viumbe, wala nisingeumba pepo, wala nisingeumba moto, wala nisingeumba mbingu, wala nisingeumba ardhi, nisingeumba chochote katika hii dunia kama si hawa. Hey. Allahu musta'an. Mtihani mkubwa sana huu. Sasa tahadhari, usiwaangalie kwa jicho la husda, usiwahusudu hawa. Kwa hiyo kumbe Adam alayhi salam alimhusudu nani? Ali, Hasan na Hussein, akafukuzwa kwenye rehma, kwenye pepo ya Mola wake. Na Hawa mke wa Adam alimhusudu nani? Fatima, akafukuzwa na yeye katika pepo ya Mola wake. Mmeelewa hivyo? Kwa nyinyi pia msiwe na hasadi, mkatamani ya Ali, Hasan na Husaini, mtapata laana na nyinyi. Tumetaja hadithi hii inathibitisha kwamba Ushia ulianza zamani, kwa sababu tukizungumza Ushia ulianza zamani, zile fikra kwamba Ali ni nani? Ni Amirul Mu'minin, ni kiongozi wa waumini, fikra hizo zilianza zamani. Kumbe uongozi wa Ali bin Abi Talib umeandikwa kwenye arshi kwamba Ali ni kiongozi.
Ila Abu Bakari, Umar na Uthman wafanya nini? Wakalipinga hilo jambo. Mmeelewa? Lakini mmeelewa? Kesho nitakuja kuwasomea maneno insha Allah, kama nitakumbuka. Nitakuja kuwasomea maneno ya Muhammad Baqir al-Majlisi, sawa, alipokuwa akisherehesha hadithi hii, akazungumza maneno machafu kuhusu hawa manabii, kuhusu Adam alayhi salam, maneno machafu kabisa, kama nitakumbuka. Sasa hivi muda umekwenda sana, muda umekwenda sana. Swali lako inshallah tutauliza kesho. Katika hii riwaya tumepata kujua ya kwamba ukhalifa wa Ali ulikuwepo zamani, lakini pia katika faida tuliyopata maimamu Ali, Hasan na Hussein na Fatima ni bora kuliko Adam na ni bora kuliko viumbe wote. Na sisi tumeumbwa na mbingu imeumbwa na ardhi imeumbwa na pepo ikaumbwa na moto ukaumbwa, na Adam mwenyewe ameumbwa kwa ajili ya hawa watu watano: Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali, Hasan, Hussein, Fatima. Huo ndio ushia huo, muutambue. Imamu wanane, Imamu wanane ndio anazungumza haya maneno, Ali ar-Ridha, Ali bin Musa ar-Ridha, imamu wanane wa Kishia ndio anayesimulia haya maneno. Imamu wao ndio kasema haya maneno, imamu wao. Subiri kwanza. Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Hebu mpe maiki tumsikie.
Nacho nilikuwa nakusudia hivi, yani hapa tumepata faida ifuatayo kwamba sisi viumbe kuanzia Adam na moto na pepo havikuumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, kwa sababu aya imekuja kwamba ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa kama hawa wameumbwa kwa ajili ya hawa watu wanne, kwa maana kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya hawa, kwa maana kwamba kwa kuwakusudia katika ibada.
Ndio.
Ndio nilikuwa nakusudia hivyo, sikuwa na swali. Kwa maana hii ni kufuru, ni shirki ya wazi.
Naye ndio ushia huo. Huo ndio ushia sasa.
Na ina maana sisi tumeumbwa kwa ajili ya hivi vitu lau sisi basi tusingeumbwa.
Kwa ajili ya Ali, sisi tumeumbwa kwa ajili ya Ali, Hasan, Hussein, Fatima na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tumeumbwa kwa ajili, sio kwa ajili ya kumwabudu Allah. Kwa hiyo kama ni kuabudu, tuwaabudu hawa. Hiyo pepo imeumbwa kwa ajili ya hao, moto imeumbwa kwa ajili ya nani? Kwa maana pepo itakuwa ni kwa ajili wale ambao watakaowakubali hao ndio wataingia peponi. Atakayewakataa hao ataingia wapi? Motoni. Hii mbingu mnavyoiona imeumbwa kwa ajili ya Ali, na hii ardhi pia imeumbwa kwa ajili ya nani? Ya Ali. Sasa kuna haja gani kufanya ibada? Tuabudu wao. Na ndio maana mashia wanawaabudu wao. Sawa? Huo ndio ushia, muutambue, huo ndio ushia. Na ndio maana ninawaambia si dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Ushia ni dini inayojitegemea. Tuishie ni hapa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.